Naona tabu sisi kuungana kuwakabili wenye nguvu. Wenye nguvu wanaungana kumkabili mnyonge, wanyonge hawaungani kumkabili mwenye nguvu. Kama kuna watu wanastahili kuonea haya mshikamano, basi wenye nguvu. Hapana kula mbegu, wajinga tu wanakula mbegu. Ili kweli muweze kuendelea in freedom, lazima utumie kile kilicho chako, ndicho unachoweza kutumia kwa jeuri. Humpigii magoti mtu.
Ninaposema uhuru wa Afrika, nazungumzia zile harakati mahiri kabisa zilizofanywa na wanaharakati kutokea nchi mbalimbali katika bara la Afrika. Ndugu zangu, hii hapa ni historia fupi ya Mwafrika, yaani Black people. Mwafrika amepitia mambo mengi sana, yapo ya kusikitisha na mengine ya kuhuzunisha. Kilichomtesa Mwafrika ni pamoja na kutangatanga katika bara la Amerika, ambapo walipigwa mijeredi na wale mabeberu kutoka Ulaya, huku Waafrika wakinyanyaswa na kufanyishwa kazi kama punda. Wahenga wanasema ukipanda maharage usitegemee kuvuna mihogo. Baada ya wale vijakazi kutoka Ulaya kushindwa kustahimili hali ya hewa, hali ambayo ikawafanya mabeberu kutangatanga pande mbalimbali za dunia, na ndipo walipotoka visiwa vya Caribbean na kufika moja kwa moja Afrika, ambapo ndipo ilipokadiriwa kuwa Mwafrika msosi ukiwepo anafanya kazi masaa 24. Naam, Mwafrika alithibitisha hilo kwa kufanya kazi masaa mengi, hali ambayo iliwafanya mabeberu hao kutengeneza uchumi mzuri zaidi kuliko wa Afrika. Hii ni kabla ya wanaharakati wakubwa kuwahi kutokea. Hapa nazungumzia Marcus Garvey aliyeanzisha harakati iliyojulikana kama Back to Africa Movement, huku lengo ikiwa ni pamoja na kuwatoa watu weusi kutoka Amerika na kurejea katika bara la Afrika. Lakini pia ni kuwaokoa Waafrika dhidi ya mateso na unyonyaji wa watu weupe, yaani white people. Marcus Garvey alifanikiwa kuwatoa takribani ya watu 2000 kutoka Amerika na kuanza maisha mapya katika bara la Afrika. Martin Luther King pamoja na Malcolm X, lakini pia ile iliyofahamika kama Pan-Africanism Movement iliyoshinikizwa na Martin Luther King. Hapa ndipo walipozaliwa viongozi wakubwa Afrika: Muammar Gaddafi kutoka Libya, Julius Kambarage Nyerere kutoka Tanzania, Mahatma Gandhi kutoka India, Uhuru Kenyatta kutoka Kenya na Patrice Lumumba kutoka Kongo na wengineo wengi. Licha ya Mwafrika kuteseka, lakini pia ikumbukwe kuwa Mwafrika huyo huyo ndiye aliyesaidia kwa mchango mkubwa maendeleo ya bara la Ulaya, ikiwemo kufanya kazi katika mashamba ya wazungu na kufanyishwa kazi ngumu katika viwanda vya wale wazungu wa Ulaya. Napenda niseme kitu kwamba ingawa Mwafrika alipata uhuru, lakini bado mataifa mengi ya Ulaya yameishia kutegemea rasilimali za Waafrika ili kukuza uchumi wa mataifa ya Ulaya. Yaani Mwafrika azalishe yeye, alafu wao wale kirahisi kabisa. Kiukweli inastajabisha sana. Hapa kwanza ni cheke. Kwa jamii za Kiafrika, mgeni akifika siku ya kwanza atapelekewa lakini siku ya pili atajumuika katika kazi ya kulima. Napenda nisiwachoshe, lakini ninachozungumza ni ukweli usiopingika. Waafrika bado tunazo nguvu na uwezo mkubwa sana, ikiwa ni pamoja na Afrika kuwa bara la kwanza kugundua kalenda. Hapa acha niwakumbushe enzi za mababu zetu katika karne ya 9. Yaani wao masaa yao ilikuwa ni jua linapochomoza na wakati linapozama. Lakini mara baada ya sayansi na teknolojia kukua, matokeo yake wazungu wakatengeneza saa pamoja na simu. Ndugu zangu, kwa Afrika hii kwa sasa kila mtu, sio kwa watoto wala wazee. Matokeo yake tumeishia kuuziwa nguo za marehemu Ulaya, yaani mtumba. Inashangaza kiukweli. Wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Yaani ifike kipindi tutengeneze vyetu kuliko kutegemea vitu vyote kutoka Ulaya. Yaani tutafune sisi alafu wao wameze kirahisi kabisa. Hapa na nukuu maneno aliyokwisha kuyasema Rais wa kwanza Tanzania Julius Kambarage Nyerere kwamba
Lazima utumie kile kilicho chako, ndicho unachoweza kutumia kwa jeuri. Humpigie magoti mtu.
tutegemee vyetu kwanza kuliko kutegemea vitu visivyokuwa vyetu. Tukiwa na vyetu tutakuwa na uhuru wa kujiamlia na uhuru wa kuzungumza.